Ndio mechi ambayo wana Yanga inatakiwa kuitolea macho.
Mechi hii.
Mechi hii ya Tanzania Prison wana Yanga inatakiwa kuitolea macho.
Kwa nini?
Hii mechi hatuchezi na Tanzania Prison.
Cheza na nani?
Hii mechi inachezwa na Makolo. Makolo ameenda kuwekeza mkono pale.
Acha bwana.
Mimi nakupa za ndani toka juzi, toka Jumapili.
Za ndani hizo.
Jumapili sisi Yanga tumesafiri jana kwenda Mbeya, ila Makolo FC wamesafiri kutoka Jumapili wameenda Mbeya kuweka mipango na kuongea na wachezaji wa Tanzania Prison kwamba hakikisheni mnamfunga Yanga au kutoa sare au kutengeneza majeruhi mengi, hasa wachezaji muhimu wa Yanga.
Kwa hiyo tuseme hiyo party dabi part 1.
Ndio maana naambia hii dabi ina vipengele vingi sana na wanaotaka kuileta ni hawa ndugu zetu. Sasa sisi tunasema hivi, kwa kuwa uongozi wetu ni makini sana na unajua nini cha kufanya, hasa tunavyoelekea kumalizia msimu na tunaliona kombe mbele yetu, hatucheki na yeyote, hatucheki na yeyote. Sasa hivi wewe jichanganye, jichanganye kucheza mechi zetu, utakutana nacho. Haitajarisha iwe jua iwe mvua, tutakuadhibu kwa mazingira yoyote yale. Hatucheki na yeyote, tunawaambia wana Simba, mimi naambieni hizi mechi zetu tuachie, msije mkazigusa, hatuwaachi salama, tutaruka na nyie.
Nimeamua msimu huu. Kwani nyinyi onyo. Onyo hilo.
Mimi naambieni mapema, Simba tutaruka na nyie, na tukikosa ubingwa msimu huu tutaruka na Simba kwa mazingira.
Onyo. Sasa Simba
Wasituletee ujinga, wanatuzoea.
wanataka nini? Sasa Simba wanaita nini?
Waache kucheza mechi za Yanga. Mimi naongea hili swala, viongozi wangu naambieni kabisa, hili swala sasa hivi tusicheke na yeyote. Hakuna kusema eti sisi ni watani wa jadi, utani wa jadi kwenye mambo mengine, ila kwenye swala ambalo tunaliona kombe mbele yetu tusicheke na yeyote. Wao ni kina nani?
Mechi zenu zinachezewa.
Hao ni majangili kama majangili wengine. Hao inatakiwa kuwawinda kama tunawinda mbogo, sio kuwalealea. Tuseme eti mpira ni utani wa jadi. Utani wa jadi wanaenda kucheza mechi yetu Mbeya, tuwachungulia, tuwachekee cheke. Mechi hii ya Mungu nawaambieni Simba, mimi nasema kama UCHEBE Yanga. Simba mkisababisha majeruhi, Simba mkisababisha si kutoa sare, hatucheki na yeyote, tutaruka na nyinyi kama mbogo.
Kwa hiyo mkitoa sign sababu ya Simba.
Mimi naambieni kabisa, hii tusileteane madharau. Hii utakuwa ni utani na ni ujinga. Viongozi wangu mimi naambieni kama UCHEBE Yanga, ninahakikisha hii game wale wao Simba wahusike.
Pia chini
Wakigusa kwenye 18 zetu tunaruka nao, tuwaache.
wanakwambia chezeni mechi za.
Kama alivyotangaza vita na game yao ya RS Berkane Zanzibar, hii ndio game yetu kama na RS Berkane. Mmenielewa? Hii ni fainali tunayoenda kucheza na Tanzania Prison. Hakuna fainali nyingine ya kucheza zaidi ya Tanzania Prison. Hakuna. Sasa tukileta uzembe kwenye hili tutakuwa tunachekesha.
Lakini wanakwambia chezeni mechi zenu na nyinyi wacheze zao, hamna mswala wa kuchezea.
Hakuna. Hao wameshaanza kuweka mkono kwenye mechi zetu. Wao wanaenda kucheza na waosha maiti. Mmenielewa? Wao wanaenda kucheza na waosha maiti sasa hivi. Hamna anachotetea. Ken Gold wala Kagera Sugar hamna anachotetea. Sisi tuna mipango. Prison anatetea kubaki club ligi kuu, kuto kucheza playoff. Tunaenda kucheza na Dodoma Jiji. Anataka kubaki, hataki kwenda kucheza playoff. Sasa tunavyoona kiumbe chochote kinajitokeza sasa hivi tunakuwa mbogo. Mimi naambieni kabisa, nasema na Simba sasa hivi Yanga tunakuwa mbogo. Kwenye ile sasa hivi tunakuwa mbogo. Wewe kujichanganya kwenye 18 zetu hatukuachi. Wewe jitokeze kwenye 18 za mchezo wa Yanga.
Hiyo warning unawapa.
Mimi naambieni kabisa, hii ni warning nawapa watu wa Simba. Jichanganye kwenye 18 za Yanga. Kwenye hizi michezo iliyobaki tunaruka na wewe.
Hizi mechi mbili.
Tutaachana na mambo ya hiyo timu tunayocheza nayo. Tunaruka na Simba kabisa.
Hizo mechi mbili baba akutana naye mwenyewe.
Mimi nawaambieni tunaruka naye. Wewe jichanganye kwenye 18. Ndio tutatujua sisi wana Yanga ni kina nani. Tunaleteana masiala. Wao wameshindwa kusajili wachezaji bora. Unategemea marefu. Unakuja kutuletea masuala ya kucheza mechi zetu. Tukuache wewe nani?
Wewe unaamini kama bado wanategemea marefa?
Kabisa. Kabisa.
Unaonekana muumini wa kwanza.
Wale waendelee kucheza na vibudu vyao. Haya masuala ya Tanzania Prison, Dodoma Jiji watuachie sisi. Wao haiwahusu. Sasa warning yangu mimi niliwaambia wajichanganye waone kwenye 18 zetu. Mimi sasa hivi sicheki na yeyote.
Kwani Uchebe, kwa vikombe mlivyobeba mpaka wakati huu nyewe mriziki navyo mpaka unakuwa na hasira namna hiyo na kikombe cha NBC?
Hakuna mtu anayeridhika kwenye mafanikio hata siku moja. Hayupo duniani tajiri yeyote aliyewahi ridhika na mafanikio. Sisi target yetu kubeba vikombe back to back, hata kama ligi ikija kufutwa, aonekanage bingwa ni Yanga tu.
Choo sasa unakuwa.
Hakuna. Wekeza kama nataka kuwa bingwa, wekeza kwenye usajili bora. Kuwa na management bora. Klabu iwe na mipango. Umeelewa?
Uelewa?
Yanga tunatumia gharama kubwa kuendesha klabu. Alafu inatokea kijinga kimoja, kiumbe kimoja, hakina miguu wala mbele wala nyuma, kinaleta habari za kutuingilia kwenye mpango wetu. Tunaruka nao. Sasa hivi Yanga mimi naambia sasa hivi tunakuwa mbogo. Yanga sasa hivi tunakuwa mbogo.
Na umezamilia.
Hatucheki na yeyote kabisa.
Umezamilia. Hataki ujinga sasa hivi.
Mimi naambieni sasa hivi hatucheki na yeyote. Wewe ukijichanganya kwenye 18 yetu tunaruka na wewe.
Hiyo full stop.
Yaani ukiingia kwenye 18 tunaruka na wewe.
Wewe viashiria gani?
Tuko tayari.
Viashiria gani vilivyokufanya mpaka muone kama mechi yenu inaanza kuchezewa?
Tumeshawaona viongozi wao wameenda Mbeya.
Kina nani?
Mmenielewa? Viongozi wao wameenda Mbeya, hajaenda Tabora. Kwa nini wasiende na timu yao Tabora? Wanaenda Mbeya kufanya nini?
So wameenda kutembea.
Wameenda kutembea nini? Hawana mechi. Kwa nini wasitembee Tabora? Wanaenda kutembea Mbeya, wanatafuta nini?
Kodi.
Wanatafuta nini Mbeya?
Kodi.
Sasa mimi nasema hivi, hawa walioenda Mbeya wakirudi salama, washukuru Mungu. Tusiletane masiala.
Acha bwana.
Hapa sasa hivi sisi tunahitaji ubingwa. Hapo mtu anakatisha kwenye 18 zetu. Yaani mtu anaingia kwenye 18, unawekewa tuta, unakosaje? Acha mambo yako na wewe. Wewe mu vipi? Sasa hivi tusiletane masiala. Ubaya ubwela ndo aliosema tunaenda kuwarudishia ubaya ubwela wao.
Ndio huu.
Kwenye 18 za Mbeya waende sasa. Kwenye mechi ya kesho tunawacheza na Tanzania Prison, waje kwenye 18 zetu. Kama mtu atatoka salama pale, ingia Sokoine pale. Wewe nenda kaingia Sokoine. Ndio tutakusimulia Yanga ni nani. Kwa nini Yanga ilipigania uhuru? Kwa nini Yanga bado imepigania namna ya kuendesha soka Tanzania na tumefanikiwa? Wewe ni nani unakuja kwenye 18 zetu? Unataka kutuharibia mipango.
Chebe amezamilia huyo.
Waache masiala, unajua.
Taki mchezo.
Wanatutia hasira. Wanatutia hasira ujue.
Sasa
Tutakuja tupeane lawama ujue. Waanze kusema oh, Yanga anapenda ukorofi. Si hatupendi ukorofi. Wanatukorofisha ujue. Ah, wanajikuta nani? Kwenye hii ligi wanajikuta nani? Nauliza, wanajikuta nani?
timu kubwa.
Timu kubwa kivipi?
Giant anakuambia.
Jandi kivipi? Jandi kwa nani?
Kwa timu zote.
Ah, subiri dozi yao tarehe 25. Haya masuala ya kuhangaika na timu nyingine.
Wana dozi yao.
Wao kina nani?
Kumbe wana dozi yao.
Acha mambo. Yaani unajua wanatutibua. Simba sasa hivi imekuwa ganda la ndizi looza.
Ah, na mimi ndio nakuwa.
Mimi naambia alafu shida yako unabisha sasa.
Hebu nieleweshe sasa.
Simba ni ganda la ndizi looza sasa hivi. Ni mtelezo tu, kila mtu anapita.
Ah, kumbe.
Umenielewa?
Alikuwa sielewi sasa.
Hatuhitaji break hapo. Kila mtu teleza tu. Sasa unaanza kuhangaika hangaika, unahangaika nini?
Kwa kila mtu anapita tu.
Anapita sasa hivi. Sema sasa hivi Ken Gold akashajifia muda mrefu. Hana mipango, hana mkakati wowote. Umenielewa? Kagera Sugar ndio usiseme. Umenielewa? Miguu imejaa sukari tu miguu. Unasema unaenda Joy tarehe 25. Josh tarehe 25. Kama wewe kidume jitetea tarehe 25. Nasema Mpanzu sijui nini. Njoo jitetea tarehe 25. Tunakumaliza.
Tuone Mpanzu akiondoka na kijiji cha wanayanga.
Unahangaika na sasa hivi, oh mwanangu nani wanategemea Tanzania Prison, sio Dodoma Jiji. Wewe njoo kwenye 18 zetu. Ndio utatujua. Njoo kwenye mechi zetu.
Tumuone Mpanzu akiondoka na kijiji cha
Njoo kwenye mechi zetu wewe kama kidume, njoo kwenye mechi zetu. Tukuonyesha show. Muda mwingine tukiwa tunawachekea hawa, tunakuwa tunaharibu soka. Tunakuwa tunadhalilisha taifa. Njoo kwenye 18 zetu ndio utatujua Yanga ni nani. Njoo. Njoo kwenye mechi zetu, mimi naambieni. Njoo kwenye mechi zetu. Sasa hivi tukiwa tunawachekea hawa, tunaharibu sifa ya soka. Mmenielewa?
Sasa Uchebe, pia katika upande wa pili bwana, kwenye swala la viongozi tumeona kuna hizi tetesi za kwenye swala kuchaguliwa kwa viongozi wa TFF, swala la uchaguzi. Kwako unajionaje au limekaje kaje kwa upande wako wewe, una lolote hapo?
Mimi maoni yangu ni